Itoe fundisho ni kwa wanaotumika kupinga maendeleo, ahimiza Watanzania kuitumia kuamua hatima ya taifa. Matrekta kwa wakulima kuongezeka, tiba ya mifugo kuimarishwa. Anaonekana katika habari picha ukurasa wa mbele, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu kwa tiketi ya CCM, Dr. John Magufuli akihutubia juzi katika uwanja wa Jamhuri Dodoma wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho. Magufuli asema Oktoba 28 itoe fundisho. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi ndani ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine, agizo la Mpina ng'ombe walioibwa latekelezwa. Ni agizo alilolitoa agizo lililotolewa na waziri wa mifugo na uvuvi Mpina kuhusiana na kashfa ya wizi wa ng'ombe 17. Utaipata habari katika ukurasa wake wa 4 Majira likiandika kwamba agizo la Mpina ng'ombe walioibwa latekelezwa. Ni kwa namna gani? Habari utaipata katika ukurasa wa 4. Wakati Chadema yaahidi neema waliobomolewa nyumba. Chadema yaahidi neema waliobomolewa nyumba. Kwa namna gani? Katika ukurasa wa 3 Majira limeandika kwa uzuri zaidi habari hii. Maalim Seif achukua fomu ya urais, asisitiza ushindi. Ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad. Majira likidokeza ukurasa huu wa mbele kwamba Maalim Seif achukua fomu ya urais, asisitiza ushindi. Katika ukurasa wa 3 habari imefafanuliwa kwa undani zaidi kilichotokea huko visiwani Zanzibar baada ya Maalim Seif kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar kunako tume ya uchaguzi Zanzibar NEC. Habari nyingine, serikali yaweka mkakati kurejesha utalii. Habari utaipata katika ukurasa wa 2. Wakati habari nyingine, wagombea 96 kuchuana majimbo mawili Lindi. Wagombea 96 kuchuana majimbo mawili Lindi. Kwa namna gani? Ukurasa wa 11 habari hii imeandikwa kwa undani zaidi. Ndugai ahimiza kampeni za ushindi wa kishindo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Majira. Serikali yaahidi kufuta tozo zinazowakwaza wafanye biashara. Ni kwa namna gani? Utaipata pia kwa uzuri kabisa habari hii katika ukurasa wa 8 ndani ya Majira, gazeti huru la kila siku. Msikilizaji, hii ni Good Morning Africa, unasikiliza Watanzania tuzungumze magazeti na kupitisha kufahamu nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Kwa muktasari, nimeanza kurasa za mbele na sasa nimelikamata Mwananchi ambalo limeandika kazi kwenu. Ilani ya ACT Wazalendo, kauli mbiu yake Tanzania na upaa na watu wenye raha na furaha, ambayo wanaizindua leo Dar es Salaam. Na kwa upande wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, hapa kuna picha ambayo inamuonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo, Bernard Membe akionekana hapa kurasa wa mbele na ilani ya uchaguzi mkuu 2020 ya ACT Wazalendo, tukiambiwa kwamba itazinduliwa leo Dar es Salaam. Na kuna mgombea urais wa kupitia CCM Dr. John Magufuli akieleza kwamba vipaumbele vya ilani ya CCM ni pamoja na kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa, pia kudumisha muungano wa Tanzania na mapinduzi Zanzibar. Akionekana hapa Dr. John Magufuli. Kwa upande wa Chadema, mgombea wake wa rais Tundu Lissu akieleza kwamba ilani ya Chadema kauli mbiu yake ni uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu ni ilani ya Chadema, tukieleza kwamba ambayo wameizindua jana katika mkutano wa kampeni uliofanyika Segerea, Dar es Salaam. Haya, tunaambiwa kwamba kazi kwenu, baadhi ya vyama vyaachia ilani zake vyaeleza vipaumbele. Vimedokezwa hapa kurasa huu wa mbele, lakini kwa undani zaidi utaipata habari hii katika ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Mwananchi ambalo pia limeandika katika upande wa afya, wataalamu wataja sababu mbinu kukabili viribatumbo. Wataalamu wataja sababu mbinu kukabili viribatumbo. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 kwa undani zaidi katika habari za afya. Mwananchi limeandika hivyo siku hii ya leo. Wakati pia imeandika hapa ukurasa wa mbele, serikali yaahidi kufuta tozo zinazokera, ukurasa wa 6 habari inapatikana, na maalum za uchaguzi zinapatikana hapa ndani ya Mwananchi.
Maalim Seif achukua fomu, ahidi ushindi mnono, atahadharisha kwa namna gani? Kutoka huko Zanzibar, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia ACT Wazalendo, tunaambiwa kwamba achukua fomu akiahidi ushindi mnono, atahadharisha. Ametahadharisha kipi hicho? Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa 3 kwa undani zaidi. Na Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mbele limeandika ni Magufuli kila kona, wasomi wa machinga wa mamalishe wachambua hotuba yake ya ufunguzi wa kampeni na kusema imebeba imani, maendeleo. Vipaumbele vya ilani CCM 2020-2025 vyatajwa kuwa kigezo kikubwa cha kuwapa ushindi wa kishindo wagombea wake. Akiwa akionekana hapa katika picha mgombea wa urais Dr. John Magufuli, akionekana pia mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan, wakiwa na mgombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wakijitambulisha wakati wa uzinduzi wa kampeni za CCM kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma juzi. Wasomi wananchi watabiri ushindi mnono kwa CCM, ukurasa wa pili, habari utaipata ndani ya Uhuru. Juu ya Magufuli kila kona, ukurasa wa 6, habari imeandikwa kwa undani zaidi. Tanzania sasa kutoagiza vyakula vya watoto kutoka nje ya nchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 kwa undani zaidi. Msikilizaji, hili ni gazeti la Uhuru ambalo pia bado limeandika ukurasa wake wa mbele, UVCCM Zanzibar yakemea kauli hatari za Maalim Seif, habari utaipata ukurasa wa 5. Wakati habari nyingine, Waislamu Kawe wa ukana waraka wa Shaponda, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 kwa undani zaidi.